Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Juma Aweso, Field Marshal, safi!
Mheshimiwa Rais, kwa ufupi ambacho ninachotaka kusema, ulivyoingia madarakani, moja ya jambo kubwa ambalo umelielekeza katika Bunge tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021, ulisema ya kwamba wewe ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Nini maana yake? Umeapa kumtua mwanamama ndoo kichwani. Hii kazi umeifanya kwa vitendo. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu ulikuwa kwenye makaratasi miaka yote ya nyuma, na historia yake ilikuwa ni ujenzi wa miradi katika miji 17. Umenipa malengo kuhakikisha asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Ukaniambia hizi fedha dola milioni 500, sitaki ujenge mradi miji 17, itoke miji 24 na mimi nitakuongeza 4 ili miji yote ya Tanzania twende tukapiga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Waziri, kwanza ni pongezi kwenu. Ulipozungumza sifa zote ulinipa mimi, lakini mimi nafanya kazi kwenye makaratasi na kutafuta fedha. Kazi ya kujenga miundombinu yote ya maji inafanywa na wizara kupitia mainjinia na wataalamu hao waliokuwepo. Kwa hiyo ile sifa yote ya maji, tulivyogeuza sekta ya maji nchini, ni sifa yenu. Nami nawashukuru sana sana sana. Mnaijua Wizara ya Maji ilivyokuwa. Mheshimiwa hapa huwa anasema ilikuwa wizara ya lawama, lakini sasa ni wizara ya sifa. Niombe sana muendelee na sifa hii. Tufikirieni hali ilivyokuwa ya mama zetu, dada zetu kule tulikotoka, na leo tunavyowasogezea maji ya bomba karibu, kuyatoka yanakotoka na kuwasogezea, tumewapunguzia mzigo wa kiasi gani? Lakini tumewapa nafasi ya kufanya ibada kwa vizuri. Bila maji hakuna ibada, lakini yanapokuja maji ibada zinafanyika, hygiene inakuwepo. Tumezuia maradhi kwa kiasi kikubwa. Wananchi wamepata afua ya kupata maradhi, hasa yale wanaita ni waterborne diseases, sasa yameondoka kama yapo kiasi kidogo sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawarudishia nyinyi shukrani na nawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya kuanzia mwaka 22, tuseme 21 yote tulikuwa tunasukumana kila siku nikimkuta waziri, wizara yako badilika, lelelelelele. Lakini 22 mkasema sasa tunaanza kazi. 22, 23, 24, you have done a tremendous job. Kazi yangu mimi ni kuzunguka kutafuta fedha na kuletewa makaratasi, ramani zikoje, wapi tunaenda, fedha ngapi inatakiwa, hii inazunguka na itafuta, lakini wachapa kazi ni nyinyi. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Moja, mbili, tatu. Makofi kina mama, vigelegele.